Kwa wewe Rema Mashepu kama dada yake na Follow, kwa jambo la Nyago kumtelekeza mke wake, ulilishikiaje?
Hajafanya jambo nzuri kwa sababu yule mke wake amesota naye sana yule. Ya ndio hivyo.
Mke wake amesota naye sana. Kwa hiyo unaona ni vibaya sana wewe. Kwani wewe kuoa Dogo Zuu unaona ni vibaya au ni vizuri?
Kwa ni maamuzi ya mtu. Mimi siwezi kusema ni vibaya au ni vizuri. Ila alichokifanya kumtekeleza mke wake, mimi kwa upande wangu so fair sana. Kwa sababu mwanamke mwenzangu mimi lazima niumie. Ndio hivyo.
Ayawi ayawi leo amekuwa. Upo nami BRK aka Jibril. Sitaki kuwa mnafiki. Leo nipo na Rema Mashepu. Najua mnamuona hapo. Napiga naye story. Vipi dada?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mambo mengine?
Yako poa.
Mbona siku hizi upo kimya sana? Tatizo nini?
Job niko busy sana sasa hivi.
Sasa job gani?
Mimi si sungu sungu.
Kwa sasa hivi ndo harakati mambo ya doria yanakuwa ni usiku sana.
Sio tuendagi doria bwana. Si ni kushinda tusema ubize unakuwa uko mwingi. Si unajua familia zenyewe zitakuwa tunatoka tuko busy. Ndio hivyo.
Mbona kama unaumwa unaona macho yako kama yapo vizuri hivi, kuna nini?
Kuna mdudu fulani aliingia kwenye jicho kwa hiyo inaniuma hatari hapa.
Pole sana.
Nishapo.
Ushatumia dawa?
Bado sijatumia dawa.
Wewe Rema Mashepu kama dada yake na Follow, kwa jambo la Nyago kumtelekeza mke wake, ulilishikiaje?
Hajafanya jambo nzuri kwa sababu yule mke wake amesota naye sana yule. Ya ndio hivyo.
Mke wake amesota naye sana. Kwa hiyo unaona ni vibaya sana wewe. Kwani wewe kuoa Dogo Zuu unaona ni vibaya au ni vizuri?
Kwa ni maamuzi ya mtu. Mimi siwezi kusema ni vibaya au ni vizuri. Ila alichokifanya kumtekeleza mke wake, mimi kwa upande wangu so fair sana. Kwa sababu ni mwanamke mwenzangu mimi lazima niumie. Ndio hivyo.
Kwa hizo taarifa Nyago kuwatelekeza wake zake wote wawili, mkubwa na Shani, ulizipata wapi hizo taarifa kwa sasa hivi?
Mtandaoni wametrend sana sasa hivi. Ndio hivyo.
Na wewe ulihakikisha ni kweli au
Mimi naweza kusema nimehakikisha ni kweli, maana mimi ni rafiki yake Nyago Facebook. Nimeona kwenye status yake yuko na Zuu, yuko Makira ana enjoy. Kwa ndio hivyo.
Nyago ameanza? Ikitokea kwa kakako Follow, itakuwaje?
Na haiwezi katokea. Maana ni mtu ambaye amefundwa yule. Amefundwa. Alafu amesimamia dini.
Kwa anasema dini yake imemruhusu kwa wanawake wengi, Kwa hawezi akamfukuza kisha ndo awe wengine.
Hiyo biashara ya kufukuza mke, umemtaka mwenyewe, lazima uvumilie. Ndio hivyo.
Rema kama Rema, sasa hivi tumekuzoea sana unaishi nyumbani na wazazi na bibi pale, lakini kwa sasa hivi tunakuona upo sasa hivi unakaa sehemu yako mwenyewe. Tatizo nini?
Mimi si mtu mzima sasa hivi, najitegemea.
Kwa ndo uliona uame au ndo kuna vitu ambavyo mmezozana?
Hakuna lolote, nimejisikia mwenyewe niame tu.
Yes, kama maisha kama nayo ya kujigharamia mwenyewe nini utaweza?
Nishaweza mpaka sasa hivi miezi 5 niko peke yangu, yaani siwezi wala nifeli wapi.
Kwa sasa hivi ndo nataka uishi kama single au?
Sio nataka niishi kama single, niko single mpaka sasa hivi.
Kwa au ndo nataka unaona kama walikuwa wanakubana nyumbani, usi unaingiza watu wako nini au?
Ni uwezo wa kunibana hawana. Mimi si mtu mzima tayari na watoto wawili wananibanaje kwa mfano? Nimejisikia tu nikae sehemu yangu peke yangu na watoto wangu.
Inawezekana nakwambia so hapo usi unaleta wanaume nini au ndo ukaona wanakusumbua sana. Bora wame sehemu yako unaleta, yani wewe unawaleta zako wewe, hakuna mtu akuzingua nini.
Sio hivyo bwana unavyofikiria. Sio hivyo.
Ni nini sasa?
Yaani mtu akijisikia kwa mfano useme wewe umejisikia kuhama nyumbani kwenu uende peke yako. Ukae sehemu yako peke yako. Watakuwa wamekubana sana nyumbani kwenu.
Ndio mama kukaa karibu na kakako Follow.
Mimi nilihama kabla Follow hajahama. Kwa Follow amenifuata. Mimi si dada yake bwana, lazima nifuate.
Kwa mnataka mkae pamoja nini ya mambo mengine yasiyo yanakuwa mengi.
Ndio hivyo.
Kwa jambo la nyinyi na Ami Queen sasa hivi mpo vizuri mnaongea au ndo mpo kila mtu kivya kwake?
Na kusaje kuongea naye, naongea naye tu mbona. Mbona wifi yangu yule? Isitoshe mdogo wangu, lazima niongee naye.
Kwa sasa hivi mnategemea kupata mtoto? Kwa sababu Ami Queen sasa hivi ndo tumbo ile ndo limekuja. Mnategemea kupata mtoto. Na kwa sherehe ya Follow mke wake kujifungua umejiandaje? Wewe kama wewe kabisa Rema Mashepu.
Nimejiandaa vya kutosha.
Itakuwa ni ya kumwaga, itakuwa ni ya kufana au itakuwa tu ni ya kawaida?
Itakuwa ni ya kawaida, itakuwa ni ya kawaida sana tu. Sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie apate mtoto basi. Ndio tunachomuombea.
Kwa jambo la kakako sasa hivi Follow, kuna tetesi ambazo zilikuwa zimetrend kwa yeye ana date na msanii wake Mrs. Kabadi. Kwa taarifa hizo umezipata au na zimekuingiaje?
Ah, waongo hao, hebu achana nao. Si unajua watu wanazusha mambo mengi. Ni waongo.
Kwa ulivyosikia wewe ilikuwa ni uongo au ilikuwa ni au ndo umeona tu useme ni uongo, lakini Follow kwa moyo wake kabisa ni kweli?
Ah, inakuwaje ni kweli wakati nimekwambia ni uongo jamani? Ni uongo.
Ujumbe mwisho kumwambia Nyago.
Namtakia ndoa njema tu. Yeye na huyo mpenzi wake Zuu, lakini alichokifanya kwa wake zake mimi sijafurahia.
Na kwa jambo la kumtelekeza mpaka mama yake, na wewe kabisa nalo umelipata hilo?
Mzazi huwa atelekezwi. Sema anamhudumia tu. Yaani kama ametoka huko kwa ajili ya Nyago aweze kumtelekeza. Sema ni maneno tu ya watu, ametelekeza wake zake, sio mzazi wake.
Asante kwa muda wako.
Na mimi pia asante kwa muda wenu.
Asante bana, hii ilikuwa ni BIN K TV ndugu mtazamaji, na nilikuwa na Rema Mashepu, dada yake Follow, dada yake mkubwa. Anakuambia kuwa mambo ya Nyago kumtelekeza mke wake sio vizuri, amekataa kabisa mambo kama nayo sio mazuri. Unaona, hayakumuingia vizuri. Na nakusihi tu kitu kimoja, ili wewe wa kwanza kupata vigongo vyetu vipya, subscribe, like, comment na kushare ili wa kwanza kupata vigongo vyetu vipya kwa sekunde moja. Ikiingia tu unayo. Bye.